Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye kila siku unavyozidi kwenda unakuta maumbile yako yanasinyaa, yanakuwa kama ya mtoto mdogo, na unajiuliza ni chanzo gani kinachopelekea wewe maumbile yako kusinyaka kama mtoto mdogo. Umeelewa? Na ukawa unahangaika sana kutafuta tiba na unakosa tiba ya uhakika. Sasa mimi nitaka nikwambie kitu kimoja tu. Kwanza, usije ukafanya makosa ya kwenda kutumia dawa ambazo zinapelekea wewe kuongeza maumbile yako na kuwa makubwa, kwa sababu zitakuletea madhara makubwa. Kumbuka Mungu alivyoumba maumbile yako ya ume, amekuumbia maumbile yako ndani yake akaweka mishipa ya damu, ambapo hii mishipa ili uume wako uweze kusimama ni lazima damu iweze kujazwa katika ile mishipa ya damu. Lakini pia kuna na misuli miwili ambayo inashikilia ule uume wako, ambapo mmoja ukishika korodani kwa chini kuelekea sehemu haja kubwa, kuna kama msuli unaelekea na mwingine unaelekea katika sehemu ya kitovu, ambayo hii inashikilia ule uume wako na kuwa strong. Lakini pia kuna na nyama nyama ambazo zinashikilia zinapatikana katika ule uume. Ina maana endapo utaongeza maumbile yako na kuwa makubwa, kwa sababu ulikuwa tu unahisi maumbile yako ni madogo, basi hali hii itakupelekea wewe mwisho wa siku ule kuja kupata na tatizo la uhanithi, yani uume wako kuja kushindwa kusimama kabisa, na mwisho wa siku ukaanza kupata majuto makubwa. Sasa mimi nitakuelekeza jambo ambalo ukilifanya wewe linaweza kusaidia maumbile yako yakawa katika hali nzuri. Katika mwili kuna kitu kinachoitwa hormones. Nadhani wengi tushasikia, lakini kwa upande wa mwanaume tuna hormones wetu wa kiume ambao wanajulikana kwa jina la testosterone, ambao hawa wana control tabia zote za kiume kuanzia hamu ya tendo la ndoa, uwezo wa kusimamisha uzuri ume, wa utungishaji wa mimba pamoja na maumbile ya kiume yanakontroliwa na hawa testosterone. Sasa hormones hawa ikitokezea wamepungua kwa mwanaume, basi inapelekea mwanaume maumbile yake kupungua na kupoteza baadhi ya tabia zake za ujana dume rijali. Sasa wewe ukiona maumbile yako yanasinyaa, unapoteza hamu ya tendo, unashindwa kurejea tendo, basi hii inaashiria kwamba wale hormones wako wa testosterone uzalishaji wake umepungua. Sasa yapo mambo mengi ambayo yanapelekea hormones hawa kupungua, ikiwemo maradhi kama sukari, pressure, lakini pia mitindo mibovu ya maisha kama vile kupiga punyeto ama kujichua kwa muda mrefu, lakini pia ulaji ambao sio mzuri pamoja na uzito mkubwa pia inapelekea hormones wa kiume ambao ni testosterone kushindwa kuzalishwa vizuri. Sasa je, mambo gani ambayo utayafanya wewe ama vyakula gani ambavyo utatumia ili kuweza kuboresha afya yako uzazi na kurejesha yale maumbile yako kuwa katika size inayotakiwa? Sasa ili kuweza kujua mambo haya pamoja na vyakula hivi, kwanza ni follow, like, comment na share kwa wengine ili tuweze kutuma elimu hii na watu wengine pia waweze kuipokea na kuondokana na changamoto ya maumbile kusinyaa. Karibu sana.